Anasema al-ajwafani. Ya kwanza moja kwa moja asema alfam ni ulimi, walfarj ni uchi, sehemu za siri. Ni kitu ambacho Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, imamu wetu Imam Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi, anasema huu ulimi unatakiwa ufungiwe kufuli.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, qala taqwallahi wa husnul khuluq. Wa su'ila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, qala al-famu wal-farju. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wetu watukufu wapendwa, tunawakaribisheni katika ukumbusho wa leo. Na ukumbusho wa leo ni hadithi ambayo tulichukua, lakini katika kipindi chetu kilichotangulia tukaacha sehemu ya katikati. Ni kwamba hadithi hii ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ambaye anasema aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo litawaingisha watu wengi peponi, akasema taqwa Allah na tabia njema, taqwa Allah na husnul khuluq, taqwa Allah na tabia au maadili mema. Kisha kipande cha pili leo ambacho ndio tunakizungumzia, wasuila, na akaulizwa vile vile Mtume wa Allah an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, jambo ambalo litawaingiza watu wengi motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo yake. Lakini ni majambo gani haya yatawaingiza watu wengi katika moto wa jahannam? Akasema alfamu walfarj. Hii ni riwaya ya Imam At-Tirmidhi. Riwaya ya Imam Ibn Majah anasema al-ajwafani. Ya kwanza moja kwa moja asema alfam ni ulimi, walfarj ni uchi, sehemu za siri, mwanamume na mwanamke. Katika riwaya ya Ibn Majah akasema al-ajwafani ni vitu vyenye mashimo viwili, vitu viwili vyenye mashimo, vyenye tundu na au vyenye uwazi. Mmoja ni mdomo una uwazi, na kisha sehemu za siri pia una uwazi kivyake. Kwa hivyo hii hadithi ya Tirmidhi ni hadithi ya 2004, hadithi ya Ibn Majah ya al-Ajwafani, lakini vitu viwili ni hivyo hivyo, alfamu wal farj, ni hadithi ya 4246. Na tunatakiwa tutahadhari mno, tahadhari mno na hivyo vitu viwili. Ulimi ni kitu ambacho Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, imamu wetu Imam Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi, anasema huu ulimi unatakiwa ufungiwe kufuli. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, yeyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno yaliyo mazuri au anyamaze. Falyaqul khairan au liyasmut, hadithi ambayo ni muttafaqun alayh. Aseme maneno yaliyo mazuri, aseme khairi au anyamaze. Imam Shafi anasema inatakiwa ifungue, andakia lock, ifungwe na kufuli. Ukitaka kuzungumza uchukue funguo mfukoni, ufunguo. Ukiona lakini nazungumza nini, uachilie ufunguo. Kwa sababu maafa mengi yanatokana na ulimi. Jeraha, wanaviona wanasema jeraha ambalo linapatikana na ulimi halipoi, jeraha la silaha linaweza kupona. Na ndiyo Bwana Mtume mambo haya mawili, na alfarju ni jambo lingine. Wengi wamepotea, wengi wameanguka kwa sababu ya wanaume au wanawake, wameingia katika zinaa, na wengine pengine wameoa au wameolewa, lakini wakawa hawatosheki na mume, hawatosheki na mke, mpaka wende kwa wengine. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namalizia ukumbusho wa leo, Man yadhman li baina lihyai wa baina fakhidhai adman lahu aljanna, yeyote ambaye atanidhaminia kitu ambacho kiko baina ya ndevu zake mbili na baina mapaja yake. Ndevu zetu mbili ni mdomo na ulimi ulio ndani, na baina mapaja mawili ni sehemu za siri. Yeyote ambaye atamdhaminia hivi vitu viwili kwa kuviweka, kuzungumza yanayotakiwa na vitu kwenye mapaja mawili visiende katika haramu, basi yeye atatoa dhamana ya mtu huyo kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sisi maafa ya hivi vitu viwili, ili tuingie katika dhamana ya Bwana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ya kuingia peponi. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.